Yote katika yote, bila ya kupoteza muda, sifa ni mdudu mmoja hatari sana. Sifa ni mdudu mmoja hatari sana. Sifa yule wa kusifiwa, kupongezwa, kusifiwa ni mdudu mmoja hatari sana. Ila cha kushangaza, hauwezi ukamkwepa ukifanya jema. Sifa ni mdudu mmoja, sijui mdudu, sijui kiumbe, sijui mnyama, sijui ni mmoja hatari sana. Cha kushangaza, hauwezi ukamkwepa ukifanya jema. Ukifanya jema utasifiwa. Kumkwepa ni vigumu, hauwezi ukamkwepa. Ukifanya jema utasifiwa, lakini ni mdudu mmoja hatari sana, hatari sana. Kuna waliocheza naye, aliwameza, aliwazuru, aliwaua. Sifa ni mdudu mmoja hatari sana. Cha kushangaza, hauwezi ukamkwepa ukifanya jema. Sasa wengi hutaka sana, hutaka sana huyu mdudu, humtaka sana huyu mdudu, ili hali wengine tunamkwepa, tunamkimbia, tunamkimbia, ili hali wengine tunamkataa, tunamkimbia, maana kaua wengi. Kini kipande kikubwa cha wengi, waimbaji, wahubiri na wengine kadha wa kadha, wanamhitaji sana huyu mdudu, lakini ili hali wengine tunamkimbia, tunamkwepa, kwa sababu tunajua, wengine tunajua kaua wengi, kaua wengi, kamaliza wengi. Ukiangalia waimbaji kamaliza wengi, wengi wamebaki na mziki, ili hali wokovu umeshakwisha kupotea, umeshakwisha kutoweka. Lakini ishaandikwa, simameni katika njia kuu, mkaulize, mkaulize mapito ya zamani, mkaulize wenzetu walienendaje katika njia ya haki, katika wokovu, katika utakatifu. Sasa sifa ni mdudu mmoja hatari sana, hatari sana. Lakini cha kushangaza, hauwezi ukamkwepa ukifanya jema. Yaani ukifanya jema ni automatic, lazima akujie. Ukifanya jema ni automatic, lazima akujie. Lakini ni mdudu mmoja hatari sana, ni kiumbe mmoja hatari sana. Cha kushangaza, hauwezi ukamkwepa. Kukataa kukosolewa, kukemewa ni ishara utakacho ni sifa tu. Basi kataa vyote, sifa, kupongezwa na kukosolewa. Kataa vyote, usikubali, usitake tu kimoja, usitake tu sifa, kukosolewa, kukemewa, hivyo ukavikataa. Nisiende mbali, sifa ni mdudu mmoja hatari sana. Kamaliza, kaua wengi, kaua wengi, waimbaji wengi, kamaliza wengi, kaua wengi. Cha kushangaza, kumkwepa, kumkwepa haiwezekani, kumkwepa ukifanya jema lazima tu akujilie, hauwezi ukamkwepa ukifanya jema. Ukifanya jema lazima tu akujilie, akujilie. Sasa kipande kikubwa cha wengi zinazotakiwa ni sifa tu, ni kupongezwa tu, lakini kukemewa, kuonywa, huo nadhani ndio upendo wa kweli, ndio upendo wa dhati, ndio upendo wa dhati usio na unafiki.
Mahali penye kosa kukemea, kukosoa, kurekebisha kwa lengo la kupangana, kwa lengo la kuwekana sawa. Ni upendo wa dhati sana kuliko usio na unafiki, kuliko unafiki wenyewe. Kwenye kosa kusifia, kwenye makosa kupongeza. Sasa sifa ni mdudu mmoja hatari sana, hatari sana. Cha kushangaza, hauwezi ukamkwepa. Ukifanya jema lazima tu utapongezwa, utasifiwa. Sasa inategemea sana, inategemea sana. Umefanya jema, umesifiwa, umepongezwa. Inategemea sana na wewe umezichukuliaje hizo sifa. Kuna wengine sifa ikija ya namna yote ije, bado nitajua ile sifa imelenga kunisogeza zaidi mbele, kunipigisha hatua zaidi mbele. Lakini mwenzangu na mimi ikija tu sifa, basi nimefika, nimeshakwisha kufika, basi naweza, nastahili, basi nimeshakamilika, ni mtakatifu tayari. Ndio maana nasema ni mdudu mmoja hatari sana, cheza naye mbali, hatari sana. Sifa ni mdudu mmoja hatari sana. Cha kushangaza, hauwezi ukamkwepa, hauwezi ukamkwepa. Piga hatua yoyote. Ukifanya jema lazima tu akujie, lazima tu usifiwe, lazima upongezwe. Ila inategemea umechukuliaje hiyo sifa, umeichukuliaje? Je, umeichukulia hii sifa kwamba inisogeze zaidi, ama inihamasishe zaidi, ama inipigishe hatua zaidi, au umeichukulia ya kwamba umeshakwisha kufika, umeshakwisha kuweza, umeshakwisha kukamilika? Hapo inategemea umemchukuliaje huyu sifa. Lakini kiumbe mmoja hatari sana akina Yuda, kilichomponza Yuda ni huyu mdudu sifa. Kilichowaponza na wengine kadha wa kadha ni huyu mdudu sifa. Lakini kumkwepa haiwezekani. Ukifanya jema lazima tu utasifiwa, utapongezwa. Sasa inategemea sana wewe utazichukuliaje, wewe utazichukuliaje. Wengine tunaichukulia kwamba inihamasishe kupiga hatua zaidi, inihamasishe kujichochea zaidi, inanionyesha ya kwamba bado sana sijafika. Hii imekuja kwa lengo la kunifanya nisikate tamaa, nizidi sana kupiga hatua, nifikiri sana kupiga hatua. Au unachukulia ya kwamba umeshakwisha kufika, ama tayari sasa umeweza, tayari sasa umekwisha kufika. Inategemea sana. Sifa ni mdudu mmoja hatari sana, hatari sana. Cha kushangaza, hawezi ukamkwepa ukifanya jema. Haya, kukataa kukosolewa, kukemewa ni ishara unachokitaka, unachokihitaji wewe ni sifa tu, ni kupongezwa tu. Kukosolewa, kukemewa kwa lengo la kupangana, kwa sababu ndio utu, ndio ubinadamu. Kukosoana, kukemeana ndio utu, ndio ubinadamu, ni upendo wa dhati usio na unafiki, ni upendo wa dhati usio na unafiki ndani yake. Sasa mpendacho ni kile, mpendacho ni wale wanafiki, mnachopenda, mnaowapenda ni wale wanafiki, mnachopenda ni ule unafiki wa penye kosa asinikemee, asinikosoe, anifunike kwa sifa, anizibie kwa sifa. Sifa ni mdudu mmoja hatari sana, hatari sana, ila hauwezi ukamkwepa, hauwezi ukamkwepa. Lakini pia Wewe sio mkuu, sio mkubwa kuliko waliomo humu kwenye Biblia. Wewe haujapiga hatua kubwa zaidi kuliko waliopo humu kwenye Biblia. Hatua gani walizokuwa wamezipiga, lakini bado penye kukemewa walikemewa, penye kukosolewa walikosolewa. Mitume akina Petro, Masadukayo, makutano, manabii wote hao na wengine kaza Mafarisayo, Masadukayo, wote hao bado walikemewa, walikosolewa, walionywa, walipangwa. Hawa Mafarisayo akina Farao bado sana, bado walikemewa, walikosolewa. Sasa sifa ni mdudu mmoja hatari sana. Ukilewa naye lazima utajiita majina, utajiona we tayari umeshakwisha kuwa Mungu, tayari wewe ni ndio top, ndio top, ndio mkubwa. Mkubwa ni Mungu pekee. Mkubwa ni Mungu peke yake. Sifa ni mdudu mmoja hatari sana. Nimalize kwa kusema haujapiga hatua sana, haujajiita majina makubwa sana ambayo yatafanya usikemewe, usikosolewe, kwa sababu makutano, Mafarisayo, mitume walikosolewa, walionywa, walipangwa. Sasa wewe haujawa zaidi yao, haujawa zaidi yao, zaidi yao haujawa. Sasa u nani, we nani ambaye unachotaka ni sifa tu, ni sifa tu, bila kujua sifa ni mdudu mmoja hatari sana, hatari sana. Ila cha kushangaza hawezi ukamkwepa. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, naam, yanyoshe mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya Maranatha. Takujia wakati nipatapo nafasi tena. Amen.